Mtazamaji, hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano. Historia inaonyesha kuwa katika miaka 90 Zanzibar ilikabiliwa na changamoto ya maradhi ya kichocho na minyoo. Changamoto hii ilikuwa ni tishio kubwa la kiafya iliyogusa hasa watoto na vijana, na madhara yake yalibainika katika kupungua kwa nguvu kazi, kuathiri uwezo wa kujifunza shuleni na kudhoofisha ustawi wa jamii kwa ujumla. Ingawaje jitihada za awali za kuyakabili maradhi hayo zilifanyika, lakini bado hali iliendelea kuwa tete. Kufikia miaka 2000, hatua kubwa ya kimkakati ilichukuliwa kwa kuanzishwa taasisi ya Public Health Laboratory Ivo de Canary kisiwani Pemba. Taasisi hii inayoendeshwa na Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na Ivo de Canary Foundation kutoka nchini Italia iliundwa mahususi kukabiliana na changamoto za maradhi ya kichocho na minyoo yaliyokuwa yameenea kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo, ushirikiano haukuishia na Italia pekee, bali pia Zanzibar ilipata msaada mkubwa kutoka washirika wengine mbalimbali wakiwemo kutoka Switzerland, Uingereza na Marekani, ambao kwa pamoja walisaidiana kuimarisha uwezo wa maabara hii katika utafiti, mafunzo na upatikanaji wa vifaa tiba vya kisasa. Kadiri muda ulivyopita, mchango wa taasisi hii uliendelea kukua. Mwanzoni juhudi zake zilijikita zaidi katika kufanya tafiti, kutoa tiba na kufanya uchunguzi wa maradhi ya kichocho na minyoo, lakini baada ya miaka kadhaa uwepo wake uliongezeka. Ilipofika mwaka 2015, maabara ya Ivo de Canary ilipata hadhi ya kipekee kutoka Shirika la Afya Duniani WHO na kutambuliwa rasmi kama kituo cha kimataifa kinachoshughulikia maradhi yasiyopewa kipaumbele. Kati ya maradhi hayo ni pamoja na matende, kichocho, kikope na mengineyo yalikuwa yakisababisha madhara makubwa, lakini hayakuwa yakipewa nafasi kubwa kimataifa. Mafanikio ya maabara hii yamejidhihirisha kupitia takwimu za kiafya zinazoweza kushuhudiwa na kila mmoja. Miongoni mwa watu wazima wenye umri wa miaka 20 hadi 55, kiwango cha maambukizi ya maradhi ya kichocho kilichokuwa zaidi ya asilimia 5 katika kipindi cha nyuma kimepungua na kufikia asilimia 0 katika baadhi ya shehia kutokana na juhudi za uchunguzi, tiba na uelimishaji wa afya uliofanyika kupitia maabara hii. Kwa kushirikiana na vitengo vingine vya Wizara ya Afya, ikiwemo kitengo cha maradhi yasiyopewa kipaumbele cha Wizara ya Afya. Vile vile, kwa upande wa watoto na wanafunzi wenye umri kati ya miaka 9 hadi 12 ambao mara nyingi ndio walengwa wakuu wa maambukizi ya kichocho, kiwango cha maambukizi kilichokuwa asilimia 8 mwaka 2013 kimepungua hadi chini ya asilimia 2 mwaka 2021. Serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imeendeleza zaidi jitihada hizi. Serikali imeshirikiana kikamilifu na wadau wa kimataifa kuhakikisha kuwa maabara hii inaendelea kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa na kuwa mfano wa mafanikio ya mapambano dhidi ya maradhi sugu. Wakati wa mlipuko wa COVID-19 ulipoikumba dunia, maabara ya Ivo de Canary iliimarishwa kwa kupatiwa vifaa vya kisasa vya uchunguzi, ikiwemo mashine za PCR na vifaa vingine vya hali ya juu. Hatua hii iliwezesha wataalamu wa Zanzibar kugundua haraka visa vya COVID-19 na kutoa takwimu sahihi kwa serikali na wananchi. Sio tu COVID-19, bali pia uwezo wa maabara hii umeendelea kupanuka zaidi. Sasa inafanya kazi ya kugundua na kutambua aina mbalimbali za vimelea vya magonjwa mengine ya kuambukiza ikiwemo Mpox, influenza na maradhi mapya yanayojitokeza duniani. Hii imefanya Zanzibar kuwa miongoni mwa maeneo machache barani Afrika yenye uwezo wa kitaaluma na kiteknolojia wa kufuatilia mwenendo wa magonjwa kwa kiwango cha kitaifa na kimataifa.
Kitu ambacho naweza kujivunia kwa sasa hivi katika awamu hii ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwanza ni hii kufungua hawa partners kuweza kufanya kazi na sisi kwa ubora zaidi. Manake bila ya sisi kwa mfano kupata vifaa hivi ambavyo vimekuja hapa, tusingeweza kuyafanya haya ambayo tunayafanya.
Kwa hiyo ni kupitia awamu hii ya Dr. Hassan Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu miradi hii iliyokuja hapa ilikuja kama Tanzania na ndio ilituwezesha sisi kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na CDC ambayo ni shirika la Marekani la kuweza kutusaidia sisi tukapata vifaa hivi ambavyo tunavyo hapa na vinaweza kutusaidia kufanya kazi zetu hizi. Kwa hiyo haya yasingeweza kuja kama si bidii kubwa ya serikali ya awamu ya 8 pamoja na uongozi wote kwa jumla uliopo. Sisi tuna mahusiano mazuri na serikali za wilaya, serikali za mkoa na Wizara ya Afya. Kwa hivyo kama si serikali za wilaya ambazo zinatupa support kubwa hapa na za mkoa, tusingeweza kufanya kazi zetu katika jamii hii. Lakini jamii hii tumeweza kuipitia kutokana na serikali za mikoa na serikali za wilaya ambazo kwa mantiki hii sisi tunahesabu kwamba serikali hizi ni serikali ambazo ameziunda Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa sababu kwa sababu wao wilaya na mikoa wanafuata maadili yale ya kimaendeleo, ndio maana yanatupa sisi opportunity ya kushirikiana nao na kutupa zile free entry to the community ambazo tunazifanyia kazi. Uboreshwaji wa huduma za afya Zanzibar ambao uko wazi kabisa, haujifichi. Kuwekwa kwa hospitali za mikoa, kuwekwa kwa hospitali za wilaya katika kila wilaya na kuboreshwa kwa vituo vya afya ambavyo vilikuwa level 1 vikaja level 2 ni kitu ambacho hakuna mtu anaweza kupinga kwamba ni maendeleo makubwa. Lakini pia kadiri unavyokuwa na hospitali nyingi, unatakiwa uwe na wataalamu wengi, uwe na huduma nyingi za kuweza kufanya diagnosis, yani kufanya uchunguzi wa maradhi hayo. Kwa hiyo sisi kwa kuboreshwa huduma zile za kule zimetupa na sisi mhemko, tunaweza kusema mhemko, maanake imetupa ile courage ya kuweza kufanya kazi zetu hapa. Kwa mfano sasa hivi sisi kati ya ma research zetu tunazozifanya na training zetu tusingeweza kuzifanya katika, kwa mfano tuchukulie Vitongoji Cottage Hospital. Vitongoji Cottage Hospital, sisi tunapokuwa na wataalamu wetu hapa, tunapofanya hizi research zetu, tunatakiwa tupate sehemu ambazo tunawapeleka na wao wanakaa kule kufanya kazi kwa weledi. Sasa tukiangalia Cottage Hospital ya Vitongoji ilivyokuwa na tukiangalia na sasa hivi hawa partner tunapowapeleka kule, kwa mfano sisi pia kama nilivyosema, tunafanya training, tuna internship, tuna madaktari wa nje wanakuja hapa for internship. Sasa unapompeleka daktari kwa internship, kama hospitali haiko na standard ile ambayo yeye kule kwao ameiona, ameizoea, anakuwa ni useless, hawezi kugain sana. Lakini hapa sasa hivi tunawapeleka madaktari, kwa mfano sasa hivi tuna internship doctors kutoka Copenhagen University ambao wako wamekaa wiki 3 kwenye hospitali ya Vitongoji. Feedback yao waliotupa ni mzuri sana, lakini pia wamefaidika watu wa Vitongoji hospitali. Karibuni hivi watakuweko wanafunzi wengine wanakuja hapa na tunafanya ile exchange visit na wanafunzi wetu nao wamepata fursa ya kwenda katika zile taasisi zao ambazo na wao wamekuja hapa. Haya yote yameweza kutokea kwa sababu leo akija mwanafunzi akienda katika hospitali ya district akiona iko katika hali nzuri, anawa encourage wengine waje. Kwa hivyo kwa mimi maboresho yale yana direct impact, positive impact na taasisi yetu.
Hapa ni maabara ya afya ya jamii ya Pemba na hii ni labo ya molecular lab. Katika labo hii tunakuwa tunapima sampuli za COVID-19, influenza na mpox.
Kama alivyotangulia kusema mwenzangu, tunahusika zaidi katika masuala ya sequencing humu. Na sequencing just ni mpangilio mzima wa vile vinasaba kujua tayari vimepangika vipi, ambavyo vinatuwezesha kwa kutumia hiyo process ya sequencing tayari tunaweza kugundua hichi kinasaba mpangilio wake na origin yake tayari kimetoka wapi tayari na kina ugumu kiasi gani katika kutibu, kwa sababu hivi vinasaba kawaida vina kawaida ya kubadilika badilika, ambapo mtu atakapokuwa anatumia dawa mara kwa mara, ina maana vinapelekea usugu wa dawa, na huo usugu wa dawa ndo unakuja baada ya kubadilika hivi vinasaba. Sasa kwa kupitia mashine zetu hizi ambazo tumepatiwa, tunao uwezo wa kuweza kugundua kinasaba kimebadilika kiasi gani.
Tayari, na wakati huo huo pia tunaweza kujua dawa gani ambayo inaweza ikamfaa mgonjwa kuweza kumtibu kuondosha vinasaba hivyo. Hizi ndo mashine zetu ambazo tumewezeshwa, na hizi mashine kikawaida huwa zinafanya kazi kwa kushirikiana. Manake ikiwa moja hapo haipo, hii nyingine itakuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo hizi zinakuwa zinafanya kwa kushirikiana. Na hizi ndo tunafanya hiyo process ya sequencing ambayo ukiwa na sampuli ya aina yoyote unaweza ukaiprocess humu na ukapata majibu tayari. Na hii mashine hii hapa ndo inayohusika zaidi katika kuchakata ile sequencing pamoja na kuweza kuzichakata data na kuweza kumjua mdudu huyu ni mdudu wa aina gani. Okay, na hii mashine mnayoiona hapa kwa jina inaitwa safety cabinet. Hii inahusika zaidi katika usalama wa mazingira pamoja na wewe binafsi ambaye unafanya kazi, lakini pia na vitendea kazi vingine visiweze kuambukizwa na wale wadudu ambao tayari ni hatari. Kwa hiyo humu mara nyingi tunaitumia hii mashine kufanya kazi huku ili kuweza kulinda hayo mazingira pamoja na wafanyakazi na vifaa.
Mimi kama kijana, kama mtaalamu wa maabara naifanya kazi Wizara ya Afya kupitia maabara hii ya afya ya jamii, katika awamu hii ya Dr. Mwinyi nimepata mwamko mkubwa hasa kupitia hizi taasisi za kimataifa. Kwa mfano kama taasisi za kimataifa nyingi zimekuja tukafanya nazo kazi kupitia awamu hii ya 8, kama Rais Mwinyi kufungua fursa tofauti kwa hao wawekezaji kuja kufanya miradi tofauti ambayo kwa asilimia kubwa sana imesaidia moja kwa moja wananchi na wanafunzi walioko maskulini.
Sasa kuwepo kwa maabara hii ya kifua kikuu kumewezesha kuwasaidia wagonjwa wa kifua kikuu. Hapa tunapima mpaka kifua kikuu sugu, kwa sababu kuna wale ambao wanapata dawa kwa kutumia first line na wale wanapata kupitia second line ya dawa. Sasa hapa pana mashine ambayo inasaidia kupima dawa za second line kwa wagonjwa wa kifua kikuu. Sasa imepunguza changamoto ya kifua kikuu katika jamii. Kifua kikuu kwa Pemba kimepungua, kipo lakini kimepungua kwa asilimia kubwa. Kuwepo kwa kituo hichi cha kuchakata kujua vimelea vya kifua kikuu.
Hapa tuko kwenye maabara ya Molecular Lab kama tulivyoongea mwanzo, ambayo moja kati ya hizo mashine ambazo tulifanikiwa kupatiwa kwa awamu hii, kwa sababu katika awamu hii tulifanikiwa kupata vifaa mbalimbali vya kisasa zaidi ambavyo vinatusaidia pia kuchakata sampuli zetu kama tulivyoambiwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kabla ya kwenda kuzichakata kwenye zile mashine ambazo tulizielezea kule, tunazianzia kuziprocess hapa kwa kuzi-extract kitaalamu zaidi, ambayo hii inaitwa Kingfisher. Kingfisher ni automated machine ambayo tuna extract sampuli zetu kama COVID, Mpox pamoja na influenza, na baadhi ya sampuli nyingine kama MTB pia tunaweza kuextract. Kwa hiyo kwa sasa hapa maabara tuna extract sampuli kama influenza, COVID pamoja na Mpox. Kwa hiyo tuna njia mbili ambazo tuna extract. Tuna extract kwa kutumia automated machine, pia tuna extract kwa kutumia manual. Baada ya kuzimaliza sampuli zetu kuzi extract kwenye hii machine, tunazipeleka kwenye chumba kingine ambacho tunakiita kama ni master mix room. Tunaweka hapa kwa vile hizi sampuli hazitaki contamination sana, kwa hiyo hatuwezi kuzipitisha huko. Tuna sehemu ambayo tunazipitisha na then tunapitia kwa huko sisi kwa ajili ya kwenda kuzichukua kufanyia process nyingine. Hii hapa ni biosafety cabinet ambayo tunatumia kujiprotect sisi ambao tunafanya kazi zetu humu kwa kuprocess hizo extraction au kuprocess hizo sampuli ambazo tunazifanyia extraction. Kwa hiyo hii tunatumia kwa ajili ya kutuprotect sisi, kuprotect mazingira yetu tunafanya kazi pamoja na zile sampuli ambazo tunaziprocess humu. Kwa hiyo tunapofanya hizo extraction ambazo tunaziingiza kule kwenye ile mashine, tunaanzia hapa, tuna extract hapa, tukimaliza kuzi extract hapa then tunaenda kuingiza kwenye mashine. Kama ni automatic inamalizia kazi. Lakini ikiwa tunataka kutumia manual, tunaendeleza hapa sampuli zetu, tukimaliza tunaenda kwenye process nyingine ambayo tunaenda kwenye master mix. Hii ni PCR cabinet ambayo inafanya kazi inayoendana na biosafety cabinet kwa sababu ina protect sampuli na tu protect sisi pamoja na mazingira ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo mashine hii kwa sasa humu molecular lab tunaitumia kwa ajili ya kutengenezea reagent ambazo kitaalamu tunaziita master mix reaction au master mix preparation. Kwa hiyo tunatengeneza reagent zetu hapa, tukimaliza tunaenda kufanya inoculation katika benchi yetu pale, then tunaenda kuzisequence kwenye chumba chingine.
Niko hapa kwa ajili ya kuangua vimelea vya kichocho kwa ajili ya process nyingine zaidi, kama vile labda kufanya sequencing, kujua source ya hii kichocho ni kitu gani, au kujua ile DNA haswa ni nini.
Wananchi wa Pemba na Zanzibar kwa jumla wameshuhudia tofauti kubwa iliyotokana na uwepo wa maabara hii. Maradhi yaliyokuwa yakisumbua sana kama vile kichocho na minyoo yamepungua kwa kiasi kikubwa. Wagonjwa sasa wanapata uhakika wa vipimo vya haraka na tiba sahihi, jambo ambalo limeboresha maisha ya kila siku.
Sekta hii ilipokuja ya maabara imeibua watu ambao kuwa wamewafanyia dawa na kuwapa dawa za minyoo na kuwapima vipimo mbalimbali, si mara ya kwanza na mara ya pili. Kwa hivyo hadi sasa tunamshukuru sana Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuja watu hawa wa maabara wakatufanyia vipimo nyumba kwa nyumba kwa kushirikiana na wanajamii na wakapima, na hivi sasa alhamdulillah tunamshukuru 75% imeondoka minyoo. Kwa hivyo naipongeza sana, nawapongeza sana madaktari kwa kusema ukweli, nawapongeza sana, na bado iwe ni endelevu huu mradi, isiwe wanakuja siku mwezi mmoja pengine au miaka 5 mara moja, itakuwa suala hili haliondoki, lakini iwe endelevu. Na iomba sekta inayochangia huu mradi basi iwawezeshe hawa ili waweze kila baada ya kipindi kuja kutufanyia vipimo kuondoa tatizo la minyoo.
Ugonjwa huu wa minyoo, sisi wana kijiji cha Ndagoni tulikuwa na ugonjwa mkubwa sana wa minyoo. Ilikuwa tunasumbuka sana kupitia minyoo, lakini baada ya kuja wataalamu hawa wakavumbua, wakajua nini tufanye, mpaka wakatutafuta sisi kijiji cha Ndagoni ili kuja kututibu kupitia hii minyoo. Sihaba twashukuru alhamdulillah. Kwanza alipokuja wataalamu tumepata tiba mzuri, tumepata afueni ya kutibika. Kila mmoja alikuwa anasumbuka sana kwa hii minyoo, lakini badala ya kuja wataalamu wakachunguza na wakaangalia, wakatupa tiba, wakatupatia tiba. Badala ya kutupatia tiba au wataalamu, tiba imetusaidia vizuri sana. Watu wingi sana walipata kutoka minyoo, na wengine ambao kuwa haikutoka moja kwa moja, lakini ilikufa au ilipata kuathirika na zile dawa zao, yani ilipotea moja kwa moja. Mpaka sasa hivi alhamdulillah, kwa kijiji chetu hichi cha Ndagoni, kutokana na ugonjwa huu wa minyoo, kutokana na watoto na watu wazima waliotibiwa ugonjwa huu wa minyoo, tayari wamepona alhamdulillah, tunashukuru kwa hili, wamepona vizuri vizuri sana. Mimi wapo nikiwa ni mmoja wapo katika miongoni mwa watu hao tuliotibiwa hiyo minyoo.
Tumefarijika sana kutokana na matatizo haya ya minyoo. Tumekula dawa inavyopasa na twashukuru Mungu, maradhi yamepotea au hata yawepo, twashukuru kama twahisi tumepona kutokana na tulivyokuwa. Siwezi kuwajumlia wenzangu wote kwa jumla, lakini hata mimi mwenyewe ni mhusika wa madawa hayo nilikula. Na mimi nilikuwa nahisi nyuma na matatizo ndani ya tumbo langu, nilikuwa na tumbo kubwa kama nasema na gesi. Sasa kutokana na kutumia dawa hizi yameniondokea, alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo twaiomba hii taasisi isije ikatuacha nyuma, ili tukaja tukarudia tena matatizo kama tuliokuwa nayo nyuma. Tuendelee kututibu mara kwa mara.
Twaiomba taasisi hii tuwe nayo bega kwa bega, na sisi tunakubali kuwa nayo bega kwa bega mpaka kufikia hatima. Hatuwezi tukaivunja nguvu kwa vile imetusaidia.
Hali ilikuwa mbaya kusema kweli ya minyoo, lakini walipokuja hawa twashukuru, wakatibiwa na mpaka sasa twashukuru ile minyoo imeondoka, na sasa hali nzuri tu kwa wenetu hapa na sie wenyewe vile vile. Kwa hivyo tuwashukuru sana kwa hilo. Na sasa tutamshukuru Mheshimiwa Rais kutuletea hawa matibabu, kuja kutuchunguza na kujua hali zetu na watoto wetu. Kwa hilo tutashukuru sana Mheshimiwa Rais, na Mungu akujalie akupe moyo huo huo wa kutuletea matibabu, matabibu na mengineyo, Mheshimiwa Rais.
Vile vile tunawashukuru madaktari waliokuja kwa kufanya utafiti kwa wanafunzi. Tunashukuru utafiti wao ulikuwa mzuri, waliwachunguza watoto mara ya kwanza, waliwapima mara ya pili, waliwapima tena mara ya tatu, wakaona minyoo wanayo. Na madokta kwa kweli alhamdulillah tulishirikiana, waliwapa watoto wale wenye minyoo dawa, halafu waliwachunguza tena, na walipoona wanayo waliwapa tena dawa kwa wale walionayo. Na kwa hivi sasa alhamdulillah tunawashukuru, dawa ziliwatoa watoto minyoo na watoto wako vizuri, wako vizuri tena wako vizuri sana. Kwa hivyo tunaishukuru serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar na tunawashukuru madaktari wetu waliokuja kwa kushirikiana na maabara ya afya ya jamii. Tunawaambia asante, asante, asante kwa kazi yao nzuri walioifanya. Watoto wetu saa hizi wako vizuri. Ilikuwa watoto akikaa tu mtoto mara tumbo, mara kasha toka mnyoo, lakini saa hizi alhamdulillah watoto wenyewe ukiwaangalia afya zao ziko mzuri. Kwa hivyo tunasema asante na tunawaomba Rais, madaktari wetu waliokuja, maabara ya afya ya jamii, tunawaomba kitakachotokea chochote kile basi wasije tuacha nyuma kwa hilo.
Kwa ujumla, maabara hii sio tu kielelezo cha mafanikio ya Zanzibar katika kupambana na maradhi yaliyowakabili wananchi, bali pia ni ishara ya maendeleo ya sekta ya afya chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali ya awamu ya 8. Ni kielelezo cha ushirikiano wa kitaifa na kimataifa ambacho kimebadilisha taswira ya mapambano dhidi ya magonjwa na kuweka msingi imara wa afya bora kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.